Ungeweza kutuelezea kwa uchache labda siku hii ya leo tumekutana hapa kwa ajili gani?
Siku ya leo tumekutana kwa ajili ya event inaitwa Raha za Uswahilini ambayo tumeshirikiana Kitchen Party Gala, waandaaji wa tamasha la Kitchen Party Gala na Uhondo wa EFM. Kitchen Party Gala mwaka huu tulitimiza miaka 10, bado mwaka haujaisha. Mwezi wa 3 pale tulifanya tamasha kubwa sana ambalo lilihudhuriwa na wanawake zaidi ya 2500 na Uhondo umetimiza miaka 5. Ukizingatia mimi Dina niko kote kote, nikasema kwa nini tusiwe kitu kimoja leo, tufanye kitu kizuri, lakini tuwafikie wale wanawake ambao wengi wanawaita wanawake wa Uswahilini, lakini ni msemo tu, of course, mwanamke ni mwanamke. Kwa hiyo tumeshuka chini, naona kama hapo hivi kumewekwa nini restaurant, wameiseti vizuri, kuna miguu ya kuku, sijui nini nini, yani vitu fulani vya Uswazi, mziki wa Uswazi, mavazi kama hivi vijora tumevaa, tumevileta kijanja. Unajua Mswahili ni mtu ambaye anapenda kujifunza, hapendi kuwa pale pale, anapenda kwenda akibadilika. Kwa hiyo unapomtoa Mswahili katika mazingira yake labda ya Tandale, Magomeni, Vingunguti, unamleta Upanga mjini, Diamond Jubilee, afu anakuja anakuta vyakula vya Uswazi vimetengenezwa. Hebu angalia kwanza palivyotengenezwa pale. Wakati mtaani anaikuta iko uchochoroni, lakini leo miguu ya kuku anaila in style, umeelewa? Anakula miguu ya kuku, si urojo, si utumbo, lakini kwa namna fulani hivi ya kishua, umeelewa? Ndivyo tunavyotaka kwamba mtu asiishi vile alivyozoea, bali ajifunze kuishi katika maisha tofauti, ikiwemo mwanamke wa kule asikariri maisha yale, ajaribu kutoka, akutane na watu tofauti, ajifunze vitu tofauti, aweze kuboresha maisha yake ya kijamii, ya kifedha, kiuchumi na taifa lake.
Dina, kuna mikoa mingi sana na kila kwenye mkoa pia kuna uswazi. Pengine nao wa mkoani wanatamani kitu kama hiki kifanyike ndani ya mkoa wao. Plani au mipango ya watu wa mbali kufika kukiona kitu kama hiki mmepangaje?
Okay. Watu wengi wakiniambia, Dina, tamasha fulani unafanya kwa ajili ya wanawake wa Dar es Salaam, sisi wa mikoani vipi? Mimi naamini popote mwanamke alipo, yupo Arusha, yupo Mbeya, yupo Mwanza, mwanamke wa pale pale hajanyimwa kuandaa kitu kwa ajili ya wanawake wa pale. Si umeelewa? Yaani Dina lazima uwe na kifungu fulani ambalo linakuwezesha kukaa pale hata siku moja, mbili, tatu. Kwa hiyo pana gharama zake za ziada. Ukiwa na uwezeshaji unaojitosheleza kwa kweli tunaweza kwenda, kwa sababu demand ni kubwa, lakini mimi nawapa ushawishi, nawapa changamoto wanawake wa mikoani kwamba hata wao pale katika mkoa wao waangalie wanaweza kufanya nini kwa tamasha kama haya wafanye, kwa sababu wanawake tunapokutana lengo ni kufurahi na kukumbushana mambo ya kila siku, ya malezi, ya urembo, ya fursa mbalimbali za kiuchumi, kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwanamke yote anaweza kufanya.
Tumuhamasishe mwanamke ambaye yuko mkoani, labda kwenye raha za Uswahili kuna vyakula kama miguu ya kuku, kuna ngoma za Uswahili na vitu gani vingine vya Uswahili vinapatikana?
Huku tulipo sisi leo, leo kama nilivyosema, mziki zaidi wa Uswahilini. Hata unaona level yetu ya maongezi ni kulingana na mazingira tunayoishi, vyakula, yani umo umo tunatembea umo umo.
Okay, mtoe fikra potofu ya mtu ambaye akisikia labda mwanamke uswazi yule anakuwa na mdharau au yule Mswahili sana. Hebu mtoe kwenye mawazo hayo ya kufikiria kwamba mtu wa uswazi ni mtu wa aina fulani.
Okay, mimi ninachosema mwanamke ni mwanamke, awe wa Kimakonde, awe wa Kizungu, wa Kichina. Kinachotutofautisha ni zile tamaduni, ule ustaarabu, ile lifestyle ambayo tunaishi ndio inatufanya tuonekane tuna utofauti. Sawa. Wengi wanaita mwanamke wa Uswahilini labda ni kwa sababu ni wale wanawake ambao wanaishi kwenye ile lifestyle ya maisha ya, kuna maisha ya juu, kuna ya kati na ya chini. Kwa hapa chini ndio watu wanapatambua kama Uswahilini. Sijawahi kuelewa kwa nini, lakini it's okay. Una embrace chochote ambacho watu wameamua kusema ndio chenyewe. Kwa hiyo unaona unakifurahia, unaishi nacho kwa sababu sio vibaya.
Sawa, labda kuna
Kwa mwakani Raha za Uswahilini itakuwa ni tamasha la peke yake la watu wa aina yake, taratibu za tofauti na style ya tofauti. Na pengine Dina nitakuwa siko mbele ya tamasha, pengine nitakuwa niko nyuma. Sisi wa Kitchen Party Gala tutakuwa nyuma kama ile vazi la kijora, wote tunajua ni nguo ambayo inauzwa bei rahisi sana, umeelewa? Kiingilio kidogo, hata vyakula hapo ukienda unaenda kununua chakula cha 2000, unakula, unashiba, unarudi nyumbani. Kwa wanawake tufurahi, tu enjoy, tufurahie mwanamke wetu. Hatuna tofauti na mwanamke yoyote yule, ila tu tunaweza kuboresha maisha yetu ya kila siku ili tuendelee kuwa bora.